Pale Simba kunakosekana ubongo, yani brain inakosekana. Simba.
Nani kasema?
Si ndo mtandaoni?
Hans Rafael ni mpuuzi tu kama walivyo wapuuzi wengine wote ambao unawaona sehemu mbalimbali duniani.
Kwa Ellie Mpanzu Kibisawala ambaye kuna maneno mengi yanazungumza kwake. Hem, tumzungumzie kidogo.
Elie Kibisawala Mpanzu, yako maneno mengi ambayo yanazungumzwa dhidi yake, na maneno yanayozungumzwa ni ya uchonganishi, ya kutupigisha shoti sisi na Ellie Mpanzu. Inawezekana kuna watu wanamtaka Ellie Mpanzu, lakini wanachotaka kufanya ni kumpaka matope Ellie Mpanzu anuke, ili sisi tuamue kuachana naye. Wanachokitaka ni kumvisha majina mabaya Ellie Mpanzu, sisi tumchukie ili wao wamchukie. Hiyo ndio mbinu yao ambayo wanaitumia, na wanamtumia bwana mdogo mmoja anaitwa Hans Rafael, namtaja bila mashaka ya aina yoyote ile, yule wa Crown Media. Wanamtumia huyo bwana mdogo kwa ajili ya kumchafua Ellie Mpanzu. Kila mchezaji huwa anapitia nyakati ngumu, tunakubali hivyo. Na Ellie Mpanzu akiwemo kwenye kundi hilo la wachezaji, na yeye anapitia wakati mgumu huo huo. Na kitu ambacho watu hawakijui, Ellie Mpanzu wiki mbili zilizopita alifiwa na mtoto wake, akaenda Kongo, akaenda akazika. Baada pale akarejea kuja kujiunga na timu yake ya Simba Sports Club. Jaribu kuichukua hiyo pressure, jaribu kuchukua huo uzito wa mtoto, alafu ameubeba huo uzito, anaingia nao uwanjani, anapambana kusahau, lakini mtoto ni mtoto. Sisi watu wenye watoto tunajua tunazungumza kitu gani kizito hapa. Lakini Mpanzu angeweza kuchukua hata wiki 3-4 za kuomba akae sawa sawa, lakini kwa mapenzi na kazi yake na mapenzi na Simba yake akarejea kuja kuitumikia klabu yake. Lakini wapo watu ambao sasa wanaamua kutumia hiyo advantage ya kutokuwa sawa sawa kwa Mpanzu, kusema kwamba Mpanzu hana mapenzi na Simba, Mpanzu anacheza vibaya kwa makusudi, Mpanzu ameshuka kiwango kwa sababu hataki kubaki Simba, Mpanzu hana furaha na Simba. Maneno mengi yanazungumzwa. Lakini mimi niwaambie wana Simba ya kwamba Mpanzu ni mchezaji wetu na ataendelea kuitumikia klabu yetu mpaka pale sisi tutakapoona inafaa. Kushuka kwake kiwango huku, sisi tuna kitaalam kiutawala, tuna kitems kama kipindi cha mpito cha mchezaji, lakini kwenye kipindi chake cha mpito akapata mtihani mwingine wa kufiwa na mtoto wake. Kwa hiyo sisi utawala tunajua kitu gani anapitia na tunajitahidi kumcomfort ili aweze kurejea kwenye ubora na utimamu wake. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba, hili la kumsimanga Mpanzu halifanywi kwa bahati mbaya, linafanywa kwa makusudi. Ni mpango wa makusudi wa kumchafua Mpanzu, kumtengenezea mizengwe Mpanzu, ili sisi tupanike tuweze kumwachia Mpanzu, alafu wao wamchukue. Wameshafanya hivyo mara kadhaa kwa wachezaji wengi na wanataka kufanya hivyo hivyo tena kwa Ellie Mpanzu. Kama Mpanzu ataachana na Simba ni pale ambapo Simba tutajiridhisha ya kwamba kiwango chake kwa sasa hakifai tena kuwa ndani ya Simba ama vinginevyo, lakini sio sababu za watu kubumba, sio sababu za watu kutengeneza, sio sababu za watu kutaka kutugombanisha sisi na mchezaji wetu. Ni mchezaji mzuri, anapitia kipindi kigumu, yeye mwenyewe ana struggle kumaliza hicho kipindi kigumu, na atarejea kwenye utimamu wake, kwenye ubora wake, na atakuwa msaada mkubwa sana kwa Simba Sports Club. Kama kuna watu wanamtaka Mpanzu, na sisi tunajua hao watu wanaomtaka Mpanzu kwa sababu jumbe zao tunazo.
Tunawaambia wasubiri muda ambao Simba tutaamua kuachana na Mpanzu, au wasubiri tuje tushindane sokoni pale mkataba wa Mpanzu utakapomalizika, lakini sio kumchafua na kuharibu keria watu. Naposema Mpanzu ana mapenzi na timu nyingine, inatokea ameitaja kabisa inatokea anakosa goli kwa mfano la wazi, unataka kuwaaminisha mashabiki ya kwamba yule kafanya makusudi kwa sababu ana mapenzi na timu nyingine. Unaweza vipi kuthibitisha mapenzi ya mtu na mtu?
Alafu unatengeneza shida
Mimi namjua mpenzi wako uliokuwa naye yule, lakini sijui kama unampenda
wala yeye hujui kama ananipenda.
wala mimi sijui mnadanganyana, sijui, lakini mko pamoja bene kwa bene, sukununu imekubali, lakini sina hakika kama mnapendana ama la. Wewe unawezaje kuambia umma ya kwamba Mpanzu ana mapenzi na timu nyingine, tena unaitaja kwa jina kabisa? Uliyaona hayo mapenzi yao? Na kama uliyaona, ulikuwa unafanya nini wakati mapenzi yao yanaendelea? Maana yake hawa lao ni moja, na sisi tutapigana vita kubwa na wahuni wa namna hii ambao wanataka kuichafua Simba yetu na kuwachafua wachezaji wetu.
Semaji, inakuwaje mtu wa taasisi moja akazungumzie mahusiano ya taasisi mbili tofauti?
Ni lack of professionalism. Na vijana wa sasa, waandishi wa sasa wana hiyo changamoto. Tunajitahidi. Simba tungekuwa tuko hashi sana, sisi tungeban kila mwandishi kuizungumzia Simba kwa sababu tuna hiyo mandate kisheria, lakini tunasema tuwape nafasi vijana wanatafuta riziki zao, tuwape nafasi media hizi ziendelee kutangaza, lakini wengine wanatumia vibaya hiyo nafasi ambayo tumewapa na wanatuchafua, wanatubagaza. Sasa tunayeweza kuruka naye tunaruka naye hapo hapo, tunamrekebisha, maisha yanaendelea.
Tumalize semaji, kwa mfano ikitokea Mpanzu anauzwa, thamani yake ikoje?
Kwanza angalia uwezo wake, sahau kuhusu kushuka kiwango huku ambapo ni jambo la mpito sana. Tazama kwanza umri wake, tazama na uwezo wake. Ni mchezaji ambaye ukitaka kumuuza unauza. Dirisha dogo hapa zilikuja ofa, lakini zote ukiziangalia hazina thamani na mchezaji husika. Sasa sisi hatuwezi kufanya biashara kichaa. Tumnunue mchezaji kwa hela nyingi, tumtunze, tumdevelop, alafu tuje tumuuze kwa hela mbuzi. Na ndio maana umeona tumeuza Jean Charles Ahoua, klabu imepata faida. Tumeuza Kibu Dennis Prosper, klabu imepata faida. Kwa sisi kwenye kufanya biashara hatuna matatizo, lakini lazima biashara husika iendane na hadhi ya mchezaji.
Shukran.